Mohamed Ali Mahmud ni mfiziotherapia kutoka Bugando Specialized Polyclinic ambao kwa Kiswahili ni clinic ya madaktari bingwa na bingwa bobezi iliyopo hapa Mwanza. Tunatibu magonjwa mbalimbali ikiwepo kwa watoto waliochelewa kukua, watoto ambao miguu yao imepinda na watu waliopooza, watu wanaoshindwa kupumua vizuri, vyote hivyo tunatibu. Watu wenye maumivu ya migongo, kwa hiyo ni moja ya magonjwa ambayo tunayatibu. Kwa asilimia kubwa sana wagonjwa wengi wanaotuijia wanakuwa na matatizo ya mgongo. Mgongo huo unaweza kawa sehemu ya juu ya hapa tunaita cervical, unaweza kawa kwenye sehemu ya kati ya mgongo thoracic, inaweza kawa sehemu ya chini ya mgongo ambayo inaitwa lumbar. Na maumivu haya yanatokana na vitu mbalimbali. Vitu hivyo inaweza kawa misuli, inaweza kawa kwa Kiswahili inasumbua kidogo lakini ni ligaments, inaweza ikawa mifupa ikawa ina shida. Na kuwa na shida kwenye mifupa inaweza kawa either umevunjika ama kutokana na umri unavyosogea. Kadri umri unavyosogea unapata chansi ya kuumwa maumivu ya mgongo. Unakuta mtu amekaa namna hii, kwa hiyo kidogo huleta shida. Ukuta umekaa hivi au umekaa hivi. Zote hizo ni moja ya changamoto zinazopelekea maumivu ya mgongo. Kubeba vitu kwa haraka zaidi ama unabeba vitu vizito sana, kwa hiyo unakuta mwili unashindwa kuhimili. Maumivu ya mgongo tunaweza kutumia moja ya vifaa ni hichi hapa. Hichi kinaitwa TENS ambacho kinasaidia kwenye maumivu ya mgongo, na pia vitu vingine tunavyotumia ni mikono yetu wenyewe. Hii mikono yetu kwa ile ujuzi tulioupata, kwa tunautumia vizuri, kwa tutakusaidia kuondoa hayo maumivu. Tenga kila baada ya saa moja, jaribu kukaa, tunaita posture break. Jaribu kurudisha mikono yako nyuma, peleka kifua mbele, rudisha shingo nyuma. Kaa hivyo kwa sekunde kama 30. Hiyo pose unaweza ukalifanya either ukiwa umekaa au ukiwa umesimama. Kwa unarudisha mikono nyuma, peleka kifua mbele, unarudisha shingo nyuma. Unakaa hivyo kwa sekunde 30. Ni kitu ambacho inaweza kukusaidia kidogo kupunguza maumivu. Karibuni sana kwenye Bugando Specialized Polyclinic ambayo ni kliniki ya madaktari bingwa na bingwa bobezi kwa tiba na ushauri. Utatukuta hapa kuanzia Jumatatu mpaka Jumapili.